Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Ajefarms mashamba yanayotembea.
Halo,
Halo,
habari?
nzuri.
Niko Dar es Salaam. Nilikuwa nafuatilia kipindi hiki cha nani cha mazao ila michikichi.
Ah, chikichi, okay, sawa sawa.
Kweli nilipenda sana approach yake iko nzuri sana.
Sawa.
Yaani niliyafurahia sana yale ambavyo niliwakilisha hili zao.
Sawa, karibu.
Mimi na shamba langu liko Mbwewe pale. Nani Mbwewe, maeneo ya Mbwewe.
Mbwewe.
Natakiwa nifanyeje
Eh,
ili hata kuwapata nyinyi mnipe ushauri, yaani kama kuendeleza darasa, mnapatikana wapi?
sawa. Tupo Geita na Kagera.
Geita na Kagera.
Mm.
Sasa sisi wa Dar es Salaam sisi tunafanyaje?
Umeona baadhi ya vipindi tumefanyia Bagamoyo, Handeni, Mkata.
Ehe.
Tunatembea, tunafika maeneo mbalimbali. Shamba lina ukubwa gani?
Mkata. Shamba langu mimi ni kubwa kama nadhani nitakata tu baadhi ya eneo ni kama eka 8.
Eka 8. Okay, sawa sawa. Mara kila ekari inabeba miche 57.
57.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa mmesema nani, mmezungumzia swala la Mkata. Huwa mnatoaga semina
Tuna mtu mfano kama huyu anataka tufike shambani kwake, tunamfanyia survey, tunamsupply miche, ndio tunachokifanya. Tunajengea uwezo wale labda wafanyakazi wake pale shambani, jinsi ya kupanda hivyo maandalizi ya shamba, ndizo shamba darasa, tuseme mashamba yanayotembea, ndio tunasema hivyo kwamba tunakwenda tunafanya programu hiyo shamba fulani, tunaenda shamba fulani, tunaenda shamba fulani.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo mimi niko kama nilivyosema, niko maeneo ya Mbwewe Paji.
Sawa. Mm.
Kuna barabara ya kwenda huko wanaita kwa Mkonge mpaka kwa Msisi.
Sawa.
Kwa hiyo niko karibu na barabara kuu ambayo nani Chalinze au
Mara kadhaa tumeenda
kuona natakiwa labda nifanyeje mimi?
gharama ya kufika shambani kwa Dar es Salaam ni shilingi 250,000.
250,000.
Mm.
Aha. Okay. Kwa hiyo mnafika mnatoa darasa jinsi gani ya kuweza
Tuna darasa kama utakuwa unakuwa na wafanyakazi pale, ina maana tunawajengea uwezo, tunachimba hivi mashimo haya, tunaandaa hivi nini, kila kitu tunamuelekeza pale shambani
kwa gharama hizo.
kwa gharama hizo.
Aha.
Lakini ni kwa program ya siku moja hiyo. Kama itakuwa ni program ya siku mbili, ina maana hiyo ni kwa siku, kwa sababu ina maana tunakuwa tunaingiza gharama za kulala, kula, chakula ndio inakuwa humo.
Aha.
Mm.
Okay. Masoko yake yakoje? Kamanda kidogo.
Chikichi ni soko lake lipo kubwa, sinaona kama lishaingizwa kwenye mazao ya mikakati ya serikali, yale mazao 9.
Ndio. Ndio.
Na lenyewe limeingizwa kwa sababu ya shida ya mafuta. Mwaka hadi mwaka bado unaona changamoto kubwa ya mafuta ipo kubwa sana kwa nchi ya Tanzania.
Aha. Ndio, ndio.
Unaona karibu inatumika yani tuna upungufu wa mafuta almost ya 50% kwa soko, kwa nani, kwa mazao.
Ndio.
Uzalishaji wa ndani wa alizeti hautoshelezi kwa sababu ni wa msimu, wa pamba vile vile hatoshelezi.
Ni kweli. Kwa hiyo
Kwa hiyo chikichi kwa sababu ni zao la kudumu, ndio option kama serikali ikaona kwamba okay, labda ndio program waweke kwenye mazao ya mikakati 9.
ndio. Ndio.
Mafuta hayajawahi kushuka, yako yanapanda.
Aha.
Soko lake ni kubwa.
Okay. Kwa hiyo kwa hekari zote 8 naweza nikafanya hivyo au nagawa baadhi ya hekari?
Ushauri ulime kibiashara. Unajua ukilima eneo dogo, kwa mfano ukiwa na eneo kubwa una na chance kubwa zaidi ya wewe mwenyewe kuanzisha nini? Kuanzisha kiwanda kidogo cha kusindika yale mazao.
Ndio.
Yeah, unaweza ukasindika ukaanzisha mazao ukaanzisha kiwanda kidogo ukawa unasindika mwenyewe, unapata malighafi, unauza malighafi badala ya kuuza.
Ndio.
Unaweza ukauza mafuta badala ya kuuza malighafi wakati mwingine kama utakuwa weka nguvu.
Ndio. Okay. Na zao hili linakuwa muda wote, yaani muda wote likianza kuzaa basi ni muda wote.
Kwa kweli maana zinakuwa yanakomaa kama unavyoona nazi. Yanakomaa, hizi zimekomaa, hizi zimeanguliwa, hizi yani hivyo yanapokezana. Hakuna muda ambao sema mti umekaukiwa kabisa. Kama umekaukiwa basi ujue hayajakomaa vizuri. Lakini hakuna msimu kusema kwamba hii yani inavyo sinaweka kama tawi, kila tawi inaweka watoto matunda. Kila tawi yani ile ngazi inaenda kwa ngazi. Kwa kila ngazi ni kuzaa.
Ndio.
Kwa hiyo muda wote karibu tegemea mwaka mzima kuwa unavuna.
Aha. Aha. Na tukiacha kukua na mimi kuwa na kiwanda kidogo cha kwa ajili ya kukamua, lakini natakiwa kufahamu kwamba kwa Dar es Salaam au Chalinze hii na Mkata kuna kiwanda kikubwa maeneo hayo.
Umesikia hotuba, nitakutumia baadhi ya nani, nitakutumia hotuba ya waziri, nafikiri imetoa mwaka jana.
Ndio.
Ilikuwa kama huyu nani Bakhresa
Ndio.
atapewa ekari nyingi tu kama zaidi kama nafikiri 10,000 za kulima chikichi.
Ndio.
Alafu ilikuwa ni mwaka jana hiyo, tunayo hotuba hiyo. Ambapo sasa program ni kwamba akishakuwa yeye amelima, alafu anakuwa na wale wanakuwa na outgrower scheme kama anavyofanya kwenye miwa.
Ndio. Ndio.
Unakuta miwa wanalima, alafu wanakuwa na wakulima tena wanaozunguka maeneo hayo wanaolima tena miwa kwa ajili ya kuleta, ili kwenye viwanda vyote vya miwa unakuta kuna wakulima tena wa ziada wa nje, outgrowers.
Ndio. Ndio.
Sasa nacho ndio wanataka kufanya hapo kwa Dar es Salaam. Lakini sisi tumekuwa na oda ya mafuta kutoka ukanda huo Dar es Salaam au Zanzibar, wanaagiza mafuta toka ukanda huu, haya mafuta ya mawese.
Aha. Ndio. Ndio.
Unaona dumu linaenda kwenye dumu la lita 20 na kwenda kwenye 70,000, 80,000 mpaka 100,000 kwa bei ya jumla.
Ndio. Haki ya Mungu.
Kuna wakati ambapo mtu anataka madumu 1,000, you can imagine, na wakati mwingine huwezi kusupply. Kama yani kuna wakati ambapo huwezi kusupply.
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo yanatia hamasa, lakini kwenye michikichi pia unaweza ukapanda na mazao mengine humo.
Ndio. Ya, bila shaka, lakini yakiwa pale mwanzoni mwanzoni yasiwe mazao ya muda mrefu.
Aha, kama mahindi.
Yawe mahindi, vitu unaweza kaweka tu muda mfupi unatoa, yasiwe mazao ambayo, lakini yawe mazao ambayo yataongezea rutuba ile shamba. Mfano mahindi ukishakuwa umevuna, yale mabua utayalaza mle shambani, yataozea, yanaweza kaleta mbolea, ikatunza unyevunyevu. Kwa hiyo unakuwa unaweka mazao ambayo ya kimkakati. Isitoshe tuna kitabu ambacho tunauza
Ndio.
kile kitabu ambacho tukikutumia tunakiuza ile soft copy tunauza 5,000. Unaweza ukasoma kwa maarifa zaidi, ukajipata kujibu maswali mengi ambayo uko nayo.
Haya, sawa. Okay.
Utapata tani ngapi kwenye ekari moja, michikichi itadumu muda gani, magonjwa gani ambayo inaweza ikajitokeza kwenye michikichi, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tumezalisha kitabu ambacho kinakuwa ni rahisi msaada kwa mkulima.
Ndio. Aha. Na samahani kidogo, nilikuwa naulizia ekari moja ilisema ni miche mingapi?
Miche 57.
50?
57.
57. Na kila mche ni bei gani?
Kila mche tunauza 6,000 kwa sasa hivi.
6,000? I see. Kwa hiyo 6,000 mara 57, si ndio?
Ndio.
I see. Okay, mara 8. Sio mbaya, ngoja nipige mahesabu.
Alafu unirudie, alafu naweza pia kukutumia hicho kitabu na ukawa unajisomea pia. Shukrani sana, karibu sana Ajefarms.
Aha.
Yeah.
Nitakupigia, haina shida.
Okay, karibu sana.
Nimefurahi sana kwa sababu siku za mwanzo sijajua nipokea nani simu, sikuweza kuenjoy kwa kweli, lakini leo nimeenjoy sana.
Yaani ule muda wakati mwingine unakuta tuko kwenye harakati na mara nyingi tunashauri watu wengi watume WhatsApp. Akituma WhatsApp message ina maana inakuwa ni nyepesi kumjibu na kuweza kuinteract, lakini wakati mwingine unaweza kukuta unanipigia tayari tuko shambani, na kazi ya shambani najua sio kazi ya mapumziko kiasi hicho.
Aha. Na bahati nzuri
Lakini ukipata muda tumepumzika kama hapa muda wa kutosha, basi tuna discuss Na hata hivyo bado kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, kama huko YouTube, kila wakati tunaweka masomo, kila siku kuna masomo yanayoendelea.
Eh. Eh. Ah, kila siku.
Ndio vizuri kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube ili uweze kupata hayo masomo.
Ni kweli na mimi nilipatia humo humo.
Mle kila siku, kila siku, hakuna siku inapita bila kuweka masomo.
Aha.
Kwa sababu tunajua kabisa watu wengi wanaenda kwenye kilimo lakini wanaenda bila maarifa sasa.
Eh.
Lakini ina maana kitu cha kwanza, uwekezaji wa kwanza, kabla hujaenda kuweka pesa shambani, tafuta maarifa.
Eh.
Kama maswali uliouliza hayo ni ya msingi, soko, miche, bajeti yake, naweza hivyo, mambo ya msingi sana hayo.
Eh. Eh. Aha.
Sasa tunaweka kule kwenye mitandao.
Labda tu labda la mwisho
Ndio.
ni kwamba umesema hiyo 250 ni ya siku moja.
250,000 kwa siku moja,
Aha, kwa hiyo kwa siku mbili inakwenda kama hiyo yote
500,000 kwa siku mbili. Ina maana kama kutakuwa na kazi ya muda mrefu, mfano tunaweka program nzima ya kwanza, tutaanza kupima shamba, kulipitia, kuangalia miundombinu yake, kupima, kujua ukubwa kwa maana hiyo unaweza kuwa unasema lakini labda umekadiria kwa macho.
kwa siku mbili. Eh. Eh, eh. Eh.
Tutaanza kupima sasa mashimo, kuchimba mashimo, kuna utaratibu wake, namna ya kuchanganya mbolea.
Eh.
Kwa hiyo tunakuwa tumeshakwambia kwamba tunapokuja uwe umesha, ili tuchukue siku nyingi, uwe umeshaandaa baadhi ya vitu.
Eh.
Mfano shamba limeshalimwa.
Eh.
Sisi tuanzie kwenye kupima lile shamba, kuchimba mashimo, kuchanganya mbolea.
Mm. Eh.
Kwa sababu upandaji ni mwepesi zaidi kama hizo hatua hizo ndo za msingi zaidi, tunafika pale shambani.
Ah. Labda niseme tu bado ya maswali yanakuwa mengi.
Na ndio maana kile kitabu kimeshakuwa ufisadi.
Ulimaji kwa sababu ulimaji kwa sababu shamba ni pori, yani na polipoli fulani hivi. Ulimaji ule unatakiwa uwe wa namna gani?
Hapo ulimaji sasa, wakati mwingine kwa kweli ukitaka kupata matokeo mazuri, sisi tulitengeneza baadhi sehemu kama hifadhi
Eh. Eh.
ambayo hatukutaka kuharibu miti ya asili. Kwa hiyo tukatengeneza mabarabara katikati, tukatengeneza barabara ya kutosha,
Nimeona mle mifyeka.
kufyekea, kusafisha
Kuna shamba lile limeliona mefyeka ile njia nini.
tume hizo mibarabara tu. Ina maana hiyo tuna hiyo sehemu tulikuwa na design iwe kama reserve au zoo, tuna kama venye fencing, alafu weke wanyama tena wengine, hivyo ndio ilikuwa plan.
Eh. Eh.
Lakini kama unataka kuandaa kabisa shamba, useme kwamba ni shamba la kusema hautaki tena kutunza uoto wa asili wa pale, yafaa ulime kabisa na usafishe kabisa.
Eh. Eh.
Sasa ulifanye kama shamba, kwa sababu hilo shamba ndio litaingia miche mingi zaidi kuliko ile ambalo unakuta unatengeneza barabara, unaacha nafasi, unatengeneza hivyo, unakuta linaingia miche, litaingia miche michache, kwa sababu kumbuka eneo lingine unaliacha kwa ajili ya, tuliliacha kwa ajili ya hiyo miti ambayo ni kwa uhifadhi wa mazingira, kwamba tufugie nyuki au tuweke wanyama wale kama wanyama ile wanyama pori
Ah. Eh. Ah. Ndio.
Ndio ilikuwa plani. Sasa kwa mtu ambaye ulikuwa unatokana na plani yako unataka kufanyaje? Kama plani kutengeneza kutunza mazingira, ukapanda michikichi kama zao la ziada, unaweza tengeneza hizo barabara na ukapanda, uachie kwamba unatengeneza mita za kutosha barabara ili mchikichi usishindane na miti iliyomo.
Ah. Aha. Ah.
Yeah.
Ndio.
Lakini kama unasema unataka kulima chikichi kama zao kabisa la biashara la kutegemea kama zao mama kwenye shamba, yafaa shamba lisafishwe lote, litifuliwe, alafu ndio yaandaliwe sasa mashimo.
Eh. Ah.
Hiyo sasa unasema kwamba nataka kufanya hili shamba mama la chikichi tu.
Eh.
Sasa inatokana kwenye plani yako ya mwanzoni.
Ah. Basi nashukuru, nadhani bado mambo mengine nitayapata kwa kupitia YouTube na sehemu zingine.
Ya, hakika hakisha una subscribe kama nilivyokueleza. Mara nyingi utakuta tuna interact pale, hata unaweza kauliza swali lingine ambalo hujaliuliza pale na nikakujibu tena kwa ufasaha zaidi, kwa sababu nakuwa naandika.
Ndio. Haina shida.
Karibu sana.
Ajefarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza Ajefarms.
Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka ajefarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka ajefarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya ajefarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search ajefarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. ajefarms, mashamba yanayotembea.